Karibu Tuzo Online.
Asante sana kwako wewe ambaye bado unaendelea kutufuatilia. Usisahau kusubscribe na kubonyeza alama ya kengele ili kuwa kwanza kupata taarifa pamoja na video zetu mbalimbali ambazo huwa tunakuwekea hapa. Na taarifa tulionayo hivi sasa ni kutoka Shirikisho la Mpira wa Miguu Tanzania TFF, na taarifa ambayo imetolewa leo tarehe 5 ya mwezi wa 5 mwaka 2023 na ofisa habari na mawasiliano wa Shirikisho la Mpira wa Miguu Tanzania Clifford Mario Ndimbo. Taarifa yenyewe ni kusomee kama ambavyo imeweza kuandikwa. Kamati ya Sheria na Hadhi za Wachezaji ya Shirikisho la Mpira wa Miguu Tanzania TFF katika kikao chake cha Mei 4, 2023, pamoja na mambo mengine, ilisikiliza pia shauri la mchezaji Feisal Salum aliwasilisha malalamiko akitaka kuvunja mkataba wake na klabu ya Young Africans kupitia barua yake ya tarehe 6 ya mwezi wa 4 mwaka 2023. Awali kamati ya sheria na hadhi za wachezaji ilisikiliza malalamiko hayo kwa njia ya maandishi, ambapo pande zote Young Africans na Feisal Salum ziliwakilishwa na wanasheria wao ambao walipewa pia muda wa nyongeza wa kufafanua walichowasilisha kwenye majumuisho yao ya maandishi. Baada ya kupitia na kutafakari kwa kina hoja zote za pande husika, kamati imetupilia mbali maombi hayo kwa msingi kwamba ilishaamua juu ya uhalali wa mkataba wa mchezaji huyo na klabu yake kwamba ana mkataba unaoendelea mpaka 2024. Kwa mujibu wa sheria, kanuni na taratibu zinazotawala uvunjaji wa mikataba ya wachezaji inayoendelea, mchezaji ni lazima aanze na majadiliano na klabu yake ambayo ndiyo yenye haki naye. Uamuzi kamili kwa pande zote mbili zilizokuwa zinahusika katika shauri hilo utatolewa baadaye kwa pande husika kuweza kujulishwa. Kama ambavyo nimeweza kukuambia, ni taarifa ambayo imetoka Shirikisho la Mpira wa Miguu Tanzania, ambapo ofisa habari na mawasiliano wa shirikisho hilo Clifford Mario Ndimbo ameweza kutoa hii leo tarehe 5 ya mwezi wa 5 mwaka 2023. Na unaweza kutembea kwenye comment section hapo chini, umepokeaje taarifa hiyo? Usisahau tu kusubscribe na kubonyeza alama ya kengele ili kuwa kwanza kupata taarifa pamoja na video zetu mbalimbali ambazo huwa tunakuwekea hapa.